Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Watukufu Islam, na mnaendelea kuzifuatilia darasa zetu hizi za fiqhi, kitabu Matnu Safinati Naja, kitabu cha Safina. Na leo insha Allah panapo majaliwa tutaangalia mambo ambayo huibatilisha swala ya mtu, maana yakitokea hayo swala itakuwa imebatilika, ni batil. Na mambo hayo yapo 14 kwa mujibu wa shekhe alivyoyaelezea na kuyafanua ndani ya kitabu chake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Tabtulu salatu, itabatilika swala, bi 14 khasla, kwa kufanya mambo 14. Bilhadathi, kwa hadathi. Bilhadathi, kwa hadathi. Maana yake ni kwamba swala itabatilika kwa mtu kupatwa na hadathi, na hapa hadathi hasa inakusudiwa ni mtu kutokwa na udhu, ikiwa ni hadathi ndogo. Ikiwa mtu atokwa na udhu, maana yake swala hapo imebatilika. Wa biwuqu'i najasati, wa biwuqu'i najasati, na kwa kuingiwa na najisi. Mtu kadondokewa na kinyesi au karukiwa na mikojo ndani ya swala, basi swala yake pale itakuwa ni batil. Lakini katika mazingira gani? Illa tulqa halan, ikiwa haikuondolewa upesi upesi, ikiwa haikuondolewa kwa haraka, min ghairi hamlin, pasi na kuichukua. Maana yake ni kwamba kuna wakati inatokea kadondokewa na najisi, pengine kinyesi cha pengine mnyama kimeingia, lakini akawahi kuiondosha haraka haraka, min ghairi hamlin, pasi na kuibeba, pasi na kuichukua hivi, akaipiga pengine kidole hivi kwa haraka haraka na isienee, labda haikuenea. Ikiwa katika mazingira hayo inaweza swala ikawa haijabatilika. Lakini ikiingia najisi hakuiondoa haraka haraka pasi na kuibeba, basi hapo itakuwa swala hiyo imebatilika. Kwa sababu moja katika sharti za kusihi swala ni mtu kuepukana na najisi, nguo au mahala anaposwalia au mwili wake usio najisi. Kwa mfano nguo imeingiwa najisi, maana yake itabidi swala hukuweza kuiondoa haraka, labda ni najisi ambayo inaingia haiondoki, kwa hivyo inabidi uivue nguo alafu uendelee swala. Udhu wako uko pale pale, lakini madamu najisi ile mikojo kama ni kinyesi hakija kutoka wewe, kimekuingia tu, udhu utakuwa upo, lakini swala imebatilika kwa sababu sharti limekosekana, na pale itabidi ubadilishe nguo ili uswali tena. Na irejea kidogo, wabiwuqu'i najasati, na kuingiwa na najisi, illa tulqa halan, ikiwa haikuondolewa haraka haraka, min ghairi hamlin, pasi na kuichukua. Wankishafi al-aurati, na kufunukwa na utupu. Wankishafi al-aura, na kufunuka utupu. Illa tustar halan, ikiwa haukusitiriwa haraka haraka. Wankishafi al-aura, na kufunukwa utupu au na kufunuka utupu, illa tustar halan, ikiwa haikustiriwa haraka haraka. Tulizungumza katika darasa la nyuma utupu ni nini. Maana yake kwa mwanamke mwili wote ni utupu isipokuwa uso na viganja. Ndani ya sala yake mwanamke uso na viganja tu ndivyo vitakiwa vionekane, lakini sehemu nyingine zifunikwe. Kanga zenu mnazojitanda au nguo zenu zishuke hadi miguuni ili miguu nayo istirike. Mfano mtu ulifunuka nguo yake labda kichwa, mtandio au kanga imefunuka kichwani, basi kitendo cha kukaa wazi muda kidogo tu, basi swala itabatilika. Lakini ikiwa atawahi haraka sana kuifunika bila kufanya vitendo vingi, mitikisiko mingi, basi swala yake ile itakuwa bado haijaharibika, kwa sababu amewahi kujifunika haraka haraka. Naam. Wanutqu biharfaini, na kutamka herufi mbili. Na kutamka herufi mbili kwenye swala, ukatamka herufi mbili au harfin au kutamka herufi moja mufhimin, yenye kufahamisha maana, amda kwa makusudi. Kwa hiyo kuzungumza ndani ya swala haifai, mazungumzo yasiyokuwa yale ya swala, labda dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya swala, subhanallah, la ilaha illallah, hizo haziharibu swala. Lakini ukatamka pengine umemwona mtoto anakuja mahala ukasema we kwenye swala, itakuwa umeshatamka herufi mbili hizo, na zina maana pia. Herufi ikiwa mbili, hata kama hazina maana, zikiwa ni mbili, basi swala yako imeharibika. Ikiwa ni herufi moja haina maana, itakuwa haijaharibika swala, lakini hiyo herufi moja ikawa ina maana pia, itakuwa shaharibu swala yako. Tena kutamka kwa makusudi, Kama ni kwa kusahau, basi swala yako haijaharibika. Umesahau ukajikuta umetamka tu, imekutoka neno, lakini umesahau. Lakini ukikusudia kulitamka, basi swala yako itakuwa imeharibika. Wabilmuftiri, na kula kidogo amda wa kusudi. Wabilmuftiri, na kula kidogo amda kwa makusudi. Ndani ya swala ukila, pengine kuna punje ya wali imeganda katika jino, ukaitoa kwa ulimi kwa makusudi, halafu ukaila kwa makusudi, basi swala yako itakuwa imeharibika. Au ikiwa imekuwa kwa bahati mbaya umesahau ukajikuta umeshaimeza, swala yako itakuwa haijaharibika kwa sababu ulisahau. Kwa bilmuftir, na kula kidogo amda kwa makusudi. Wal akli alkathir, na kula kwingi, kula sana ndani ya swala. Wal akli alkathir, na kula sana au kula kwingi nasi ya hali ya kusahau. Maanake ukila kitu kikubwa kidogo kingi, hata kama umesahau, basi ndani ya swala itakuwa swala imeharibika. Umechukua kitu kikubwa kidogo ukakila kingi hicho, na wingi hapa sio kula sahani nzima ya wali, ni wingi kile kitu chokula kilikuwa kidogo kiuhalisia ndani ya swala inaleta mushkila, kimekuwa kingi kile kitu, hiyo itakuwa umeiharibu swala yako. Na hiyo hata kama umesahau, ukikumbuka umekula sana kidogo ndani ya swala, kitu ulichokula ni kikubwa kidogo, basi hapo swala imeharibika hata kama umesahau. Kula kidogo basi kwa kusahau haidhuru, ila kwa makusudi itadhuru na swala itakuwa imebatilika. Tofauti na saumu. Saumu ikiwa utakula kidogo au utakula sana, madamu umesahau kwenye saumu haijaharibu swala. Ukikumbuka haijaharibu saumu. Ukikumbuka hapo hapo wewe utatakiwa tu usikutue, uendelee na saumu yako. Naam. Wa thalathi harakatin, na kufanya haraka tatu. Wa thalathi harakatin, na kufanya haraka tatu. Haraka maana yake ni mitikisiko. Kwa mfano umejikuna, unawashwa na sehemu inakuwasha, ukajikuna mara tatu mfululizo, mutawaliyatin, mfululizo, swala itakuwa imeharibika. Wa thalathi harakati, na mitikisiko mitatu, na kufanya haraka tatu na kufanya mitikisiko mitatu mutawaliyatin, yenye kufuatana, yani mfululizo, swala itaharibika. Unajikuna mara tatu mfululizo, swala itaharibika. Kama unataka kujikuna, basi jikune mara mbili, pumzika kidogo, alafu rejea tena, pumzika kidogo, lakini siwe mfululizo mara tatu. Naam. Ikiwa ni maradhi mazito ya muwasho, basi pia uchunge usifanye kwa sana, ikawa tena inaharibu swala yako. Walau sahwa, japo kwa kusahau. Hii tena kwa sababu swala ni khushu'i, as-salatu wal khushu', swala ni khushu'. As-salatu hiya al-khushu', swala ni khushu'i. Khushu'i ni utulivu, unyenyekevu. Kwa hiyo ikiwa utajikuna, unashughulika, unatembea pengine hatua tatu kutoka sehemu ulio ndani ya swala, ukatembea ta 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 hatua tatu, basi zile zitakuwa zimekuharibia swala yako ikiwa utazifanya mfululizo kwa kufuatana. Lakini unataka kusogea haidhuru, unaweza ukasogea ndani ya swala eneo moja kwenda sehemu nyingine, lakini iwe kwa hatua mbili, pap pap, Alafu unatulia kidogo, unafanya tena kidogo hatua mbili, unatulia kidogo mpaka unafika sehemu unayokusudia kukaa. Lakini ndani ya swala ukizipiga hatua tatu utakuwa umeharibu swala yako. Wa thalathi harakati, na kufanya haraka tatu, mitikisiko mitatu, mutawaliyatin, yenye kufuatana, walau sahwa, japo kwa kusahau. Walwathbatu alfahisha, na mchupo wenye kuchukiza. Walwathbatu alfahisha, na mchupo wenye kuchukiza. Mchupo wenye kuchukiza ni mtu kuruka, labda anapiga hatua kubwa kusogea sehemu nyingine, ndio kuchupa kwenye kuchukiza. Ukifanya kwa vishindo eneo kubwa ukanyuua mguu wako ukasogea, basi itakuwa umeharibu swala yako. Swala ni utulivu, swala ni khushui, swala ni unyenyekevu. Wadarbati almufrita, na pigo lenye kuchupa mpaka. Wadarbati almufrita, na pigo lenye kuchupa mpaka. Hapa Shekhe anakusudia, labda tufahamishane jambo kidogo. Ikiwa umepigiwa hodi ndani ya nyumba yako, hodi imepigwa, basi atakiwa mtu mwanamume aseme subhanallah ili kumjulisha aliyeko nje kwamba mimi naswali. Subhanallah, haijaharibika swala yake. Lakini mwanamke atakiwa apige kikofi kidogo. Na kikofi hicho ni vipi? Ni vile alivyofunga swala yake, mkono wa kulia unakuwa umekaa juu ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo au hichi kiganja cha mkono wa kulia kigonge upande wa nyuma wa kiganja cha mkono wa kushoto ambao ndio uko chini. Kama umefunga swala, mkono wa kushoto utakuwa uko chini, mkono wa kulia uko juu. Unagonga kidogo, unaugonga ule mgongo wa mkono wa kushoto kidogo kiasi, sio mufrita, sio pigo kubwa. Kwa hiyo kupiga kipigo kubwa swala itaharibika. Sasa huyo uko nje, kama ana elimu na amesikia lile kofi lilopigwa, atafahamu huyu mtu muda huu atakuwa anaswali. Lakini kama hana elimu, inaweza ikawa mtihani na akawa hajafahamu. Wewe endelea swala yako, umalize swala yako. Lakini wadarbati almufrita, na pigo lenye kuchupa mpaka, pigo la kupitiliza. Mwanamke hasa hapa kakusudiwa, kupiga pigo lenye kupitiliza, au akapiga kwa tumbo za kwa viganja, kama anaipiga uganga kofi pap, hiyo itakuwa inaharibu swala yake. Lakini akipiga kwa nje, akapiga kiganja cha kulia akagonga kiganja cha kushoto kwa mgongo wa kiganja cha kushoto, basi hakuna shida. Kwa hiyo darbat almufrita, na pigo lenye kuchukiza. Wa ziyadati rukni fi'li, na kuzidisha nguzo ya kitendo. Wa ziyadati rukni fi'li, na kuzidisha nguzo ya kitendo amda, kwa makusudi. Nguzo katika swala zimegawanyika sehemu mbili, kuna nguzo za kitendo na nguzo za matamshi. Nguzo za kitendo kama vile rukuu, sijda. Akazidisha rukuu mtu mara mbili kwa kusudi, au sijda ni mbili akazidisha tatu kwa makusudi, swala imeharibika. Wataqaddumi ala imamihi, na kumtangulia imamu wake. Ikiwa mtu anaswali swala ya jamaa, kuna imamu na maamuma, yule maamuma akamtangulia imamu. Wataqaddumi ala imamihi, na kumtangulia imamu wake, birukunaini, kwa nguzo mbili, fi'liyaini, za vitendo. Birukunaini, kwa nguzo mbili, fi'liyaini, za vitendo. Imamu anaswalisha yule maamuma akamtangulia imamu, anakwenda rukuu, yeye maamuma kashafika kwenye sijida, maana yake amemtangulia kwa nguzo mbili, yuko mbele maamuma kwa nguzo mbili, basi anaweza akaharibu swala yake maamuma. Atakiwa imamu aende kwanza, Allahu akbar, na wewe ndio pale uende samia Allahu liman hamida, amefika, na wewe ndio uinuke samia Allahu liman hamida. Usimtangulie ukawa mbele wewe kuliko imamu wako. Watakhalufi bihima, na kukaa nyuma ya imamu bihima kwa nguzo mbili. Watakhalufi, na kupitwa na imamu bihima kwa nguzo mbili. Imamu asikupite sana akakutangulia kwa nguzo mbili, akawa yeye yuko mbele sana, wewe uko nyuma sana kwa nguzo mbili. Naam, yeye yuko kwenye sijida ya pili, wewe ndo kwanza uko juu, hujashuka kwenye, hujamaliza hata rukuu hujaenda, maanake nguzo mbili zishatimia kamili, yeye akiwa mbele yako, wewe ukiwa uko nyuma. Watakhalluf bima, na kuwa nyuma ya imamu na kupitwa na imamu bihima kwa nguzo mbili, bighairi udhri, pasi na dharura. Kuna dharura za chukuliwa, sawa, pengine mzito mwili wako au una maradhi, una mwendo mdogo mdogo, hiyo itakuwa ni dharura. Nayo pia kwenye vitabu vya fiqh Imezungumzwa vitabu vikubwa, imefafanuliwa kwa upana zaidi kwa kiasi gani hata ukichelewa itakuwa hujaharibu swala yako. Naam, tunamalizia. Wa niyati qat'i salati, na kutia nia ya kuikata swala. Ukatiania kwamba uikata swala, ile kutia nia tu, anaikata swala yangu hii. Pengine umesikia jambo nje, naikata swala yangu hii, moyoni mwako tu ikapita nia ya kwamba waikata swala, usije ukaghairi tena. Kama nia ishapita, swala yako ushaharibika pale. Wa ta'liqi qat'iha, na kuialikia kuikata swala, ukaitundika swala kuikata. Kwa mfano ta'liqi qat'iha, kuialikia kuikata swala, yani kuitundika kuikata swala. Kwa mfano bishai, kwa jambo lolote. Wa ta'liqi qat'iha, na kuialikia kuikata swala bishai, kwa jambo lolote. Kwa mfano una safari na mtu ukashafunga swala, moyoni mwako ukasema akigonga hodi fulani ambaye namsubiri hapa, basi nitakata swala kwanza, nitakuja swali baadaye, au nitamfungulia kwanza. Swala hiyo si swali tena, maana yake ushaiharibu. Nikisikia mvumo wa gari basi naikata swala, nikisikia hodi naikata swala. Ukialikia kuikata kwa mfano huo, basi utakuwa umeharibu swala yako kwa jambo lolote lile. Wataalika na kuialikia kuikata swala bishai, kwa jambo lolote lile. Wataradudi fi qatiha, na kutaradadi katika kuikata swala. Wataradudi fi qatiha, na kutaradadi katika kuikata swala. Kutaradadi ni vipi? Kutaradadi ni wewe unajishauri, umo ndani ya swala, sijui niikate, sijui nisiikate, sijui niikate, pale unataradadi. Ukitaradadi basi swala yako hiyo itakuwa umeiharibu. Kaa na msimamo mmoja, amua uswali, umalize kuswali, si kutaradadi au kutiaria kuikata au kuialikia kuikata. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.